Na vita nchini Yemen vimesababisha maafa makubwa kuliko ripoti za vifo ambavyo vinatokana na mashambulizi ya kijeshi. Shirika la Mpango wa Chakula Duniani WFP na shirika la kimataifa la chakula na kilimo FAO wanasema raia 73,000 wa Yemen wanaokabiliwa na njaa na wengine milioni 14 wako katika hatari ya kukumbwa na njaa. Hadija Riami anasoma ripoti kutoka chumba chetu cha habari.
Lina Ali Sanat Suha ni mtoto wa miaka 3, lakini ukubwa wake haumzidi mtoto mchanga. Yeye na mama yake wamekimbia mapigano huko Taiz miaka 3 iliyopita na kufika katika kambi hii isiyo rasmi ya watu wasiokuwa na makazi nje kidogo ya mji wa Aden. Lina anasumbuliwa na utapia mlo mbaya. Nadia Ahmed Ali anafanya kazi katika kamati ya kimataifa ya uokoaji na anawasaidia watoto wenye utapia mlo kama Lina.
Kutokana na vita, Lina kwa mara ya kwanza tulimpatia matibabu. Wakati huo nilikuwa mmoja wa wale walioshughulikia kesi yake. Alikuwa hana maji kabisa mwilini kwa sababu ya mzozo. Wote mama na mtoto hawakuwa wakipata lishe bora, na kesi hii iliendelea kwa sababu walikuwa ni watu waliokosesha makazi ndani ya nchi.
Wafanyakazi wa misaada wanasema wanajitahidi kupambana na athari za umaskini.
Tumegundua kesi nyingi za utapiamlo, lakini kitu cha kusikitisha ni kwamba kila tunapomrejesha mtoto nyumbani akiwa na afya njema, wanarejea wakiwa tena na utapiamlo. Yote haya ni kwa sababu ya hali mbaya ya uchumi katika familia na pia fursa ya kupata maji safi hapa katika eneo hili linalochangiwa kwa kiasi kikubwa katika hali zao za kiafya kubadilika.
Watu wengi waliokoseshwa makazi hawana fursa ya kupata maji safi au fedha kwa ajili ya chakula. Abdul Nasir Nasri ana duka la vyakula katika kambi.
Katika misingi ya watu na maisha yao, bei hivi sasa ni za juu mno. Tunauza lakini hatuwezi kudhibiti bei.
Watu wasio na makazi wanaendelea kumiminika mjini Aden wakitafuta chakula na misaada mingine. Hospitali ya Al Sadaka mjini Aden ni hospitali pekee ya rufaa kusini mwa Yemen. Hospitali haina fedha za kutosha au rasilimali, na madaktari wanasema wakati mashambulizi katika mji wa pwani wa magharibi wa Hodeida yataongezeka, hali itazidi kuwa mbaya sana. Kama hospitali itaacha kuchukua wagonjwa, huenda ikawa ni vifo kwa watoto kama Saba Mohammed mwenye umri wa mwaka 1.5 ambaye alikuwa akisumbuliwa na homa ya mapafu na utapia mlo. Mama na baba yake Mohamed Bahlul Mohamed walikimbia Hodeida na kufika Saba kwa wakati ili kupata matibabu.
Kilichotokea ni kwamba kulikuwa hakuna hospitali yenye vifaa kumtibu mtoto wetu. Tulipata tabu na kukosa makazi. Tulikwenda Moka halafu Aden. Tumechoka sana. Matumaini yetu ni kwamba mambo yatakuwa mazuri kwetu hatimaye.
Mohamed Ali wa shirika la WFP mjini Aden ameasihi mataifa fadhili kuifanya Yemen kuwa kipaumbele chao cha juu.
I've been here 2.5, almost a half.
Nimekuwa hapa kwa kiasi cha miaka 2.5 na hali inazidi kudorora badala ya kurejea kuwa ya kawaida. Utaona kwamba mahitaji nayo pia yanazidi kuwa makubwa sana, na kufungwa kwa bandari ya Hodeida ambayo ilikuwa na mchango mkubwa katika misingi ya kupata fursa ya kuingiza chakula kwa ajili ya watu wenye shida.
Baraza la Seneti la Marekani lilipiga kura kufuta uungaji mkono wa Washington kwa Saudi Arabia katika vita. Mazungumzo ya amani ambayo yaliongozwa na Umoja wa Mataifa nchini Sweden yalifanikiwa kupatikana kwa sitisho la mapigano. Hatua hii mpya katika vita ambavyo vimewasukuma mamilioni ya Wayemen katika hatari ya kukumbwa na njaa. Khadija Riami, VOA, Washington.